And right now kwenye red carpet niko na GIGY Money. Yes, pamoja na Mr. Hey baby. Mambo.
Poa mzima, umependeza.
Zimo.
I love green though.
Thank you.
Okay.
I love red pia.
Oh, I know.
Mambo vipi kweli?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante sana.
Gigi, Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania na ni moja kati ya watu ambao unafahamiana nao kwa muda mrefu. Nikikupa sekunde 15 za kumzungumzia Mbosso, unamzungumziaje?
Rafiki, mtani, mtu wa kumwambia kitu na usikisikie kwingine, msanii mzuri, mwenye sauti ya kipekee, alafu pia analoa peke yake na mtu ambaye ana bahati kwa sababu kwa aliyopitia Mbosso kukaa kimya, kurudi kutoka ya moto, bado kusimama kama msanii mkubwa na bado amestick, anafanya show worldwide. So I'm proud of him. Dakika 15 zijaisha.
Upekee wa Mbosso kwenye muziki ukoje? Uko vipi?
Kama kazaliwa Dubai yule bwana, sio Omani. Alhaba malhaba, yani Mbosso ukiona karibu yake unatamani kuvaa Kiarabu au kuvaa kama nywele zangu. Kwa hiyo Mbosso ana kitu chake, yani sijui nikielezaje, lakini Mbosso ni Mbosso. Hata akifanya mapiano ajipotezi yeye kwa mtu mwingine, ana stick kwake. So that's why I'm here to listen the things I never heard before.
Ngoma sita ambazo zinapatikana kwenye EP ya Mbosso, unatamani collab ipi isikose?
Mitonge, nitonge.
Nani?
Na chibu sijui ile mimi nimesikia tukatiza, yani natamani najua nitunge. Unajua nitunge.
Okay, great. Unatamani kumwambia kitu gani Mbosso katika hii siku special ambayo tunaenda kuisikiliza ngoma sita kutoka kwenye EP yake?
Anajua.
Okay.
So, ni msanii mzuri sana na kipaji. Yeah.
Sawa Gigi, thanks for your time na enjoy EP ya Mbosso. Karibu sana. So alikuwa ni GIGY Money na tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti kutoka hapa kwenye fukwe za Barra Beach, Bahari Beach, na tunaenda kushuhudia ngoma sita kutoka kwenye EP ya Mbosso na izungumzia Khan EP. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Uko poa? You introduce yourself.
Naitwa Shamoni, dansa wa Mbosso.
Yes, dancer wa Mbosso. Hebu niambie, Mbosso inapokuja kwenye swala zima la kazi yake huwa yuko vipi?
Mbosso hataki masiara kabisa kwenye kazi. Ni bosi rafiki, lakini inapofika kwenye kazi huwa hataki masiara kabisa.
Okay.
Yep.
Na unatamani kumwambia kitu gani bosi wako katika siku hii special?
Don't give up. Pambana bosi wangu. Yes.
That's it.
Yes.
Okay. Katika ngoma sita ambazo tunaenda kuzisikiliza leo kutoka kwa Mbosso, kwa upande wako unatamani kusikia kolabo gani kwenye hizo ngoma sita?
Mimi kama DJ wa Mbosso kuna ngoma naipenda sana tena sana, yeye mwenyewe anajua, ambayo leo tunaenda kuitambulisha hapa. Mimi sitaki kuongea sana, nahisi ikipigwa hapo, yani moyo
Okay. So, kama DJ wake nataka utazame kwenye kamera pale afu mwambie Mbosso maneno mawili matatu kwa ajili ya siku hii special.
my brother Mbosso, yani wananchi wamekusubiria sana kwa hamu, afu leo ndo siku yako ambayo unaenda kufanya kitu kikubwa sana tena sana. Bro, fanya kitu, Watanzania wote wanakusubiria.
Okay, sawa. So hapa nilikuwa na DJ pamoja na dancer wa Mbosso. Asante sana kwa time yenu.
Yeah, thank you.
Oh, yeah.